Mpaka hapo tumeshajifundisha. Fa in lam takun salafia, basi wewe kama hautakuwa salafi, fa anta imma kharijiyun, basi wewe imma utakuwa ni katika makhawarij, au tablighiyun, au utakuwa ni tablighi, au ikhwaniyun, au utakuwa ni ikhwani, au qutbiyun, au utakuwa ni qutbi, au sururiyun, au utakuwa ni sururi, au sufiyun, au utakuwa ni mtu sufi, au tahririyun, au utakuwa ni hizbu tahrir, wa ghairu dhalika min alfiraq, au utajichomeka na kujiunga na makundi mengine katika makundi. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wewe unajiunga na haya makundi wakati ameshasema Mtume alayhi wasallam lihudhaifa, kumwambia Hudhaifa bin al-Yaman, fa'tazil tilka al-firaq kullaha, jitenge na makundi yote hayo, walau an ta'adha ala asli shajarati, na lao ujishikize katika asili ya mti, hatta yudrikaka al-maut, mpaka ukukute umauti, wa anta ala dhalik, hali ya kuwa wewe uko juu ya hiyo asili ya mti ambaye ni kitabu na sunna kwa fahamu salaf. Wazi. Fa idha lam takun salafiyan, basi wewe kama hautakuwa salaf, tattabi'u manhaj as-salaf as-salih, unaifuata njia ya wema waliotangulia, min as-sahaba, kutoka na masahaba, wat-tabi'in na at-tabi'in, wa tabi'i at-tabi'in, wa a'immati al-huda, na maimamu wa uongofu, fi kulli zamani wa makan, katika kila muda na mahala, kal imami Malik, kama vile Imam Maliki, wa Shafi'i, na Imam Shafi'i, wa Abi Hanifa, na Imam Abu Hanifa, wa Ahmad ibn Hanbali, na Ahmad ibn Hanbal, wa ghairihim rahimahumullah ta'ala, na wasiokuwa hao, wewe ikawa haufuati njia yao wao. Almanhaju almakhudh, manhaji yenye kuchukuliwa, min alkitabu was sunna, kutokana Qur'ani na sunna as-sahiha, zilizokuwa sahihi, wama kana alayhi as-sahaba radiyallahu anhu, na yale ambayo walikuwa juu yake masahaba. Faman anta idhan, wewe kama uko hivi basi wewe tuambie wewe ni nani? Wewe tuambie ni nani? Kwa sababu huu sufi haukuwepo zama za Mtume wala masahaba wala maimamu wetu, utablighi haukuwepo, uhizbu tahriri haukuwepo, uikhwan haukuwepo, alafu wewe bado umeng'ang'ania hayo. Tuambie ni nani? Fa iyyaka thumma iyyaka, bas ole wako kisha ole wako. Faman anta idhan, bas wewe ni nani? Jawab, anta min almubtilin, wewe ni katika watu wa batili. Kwa sababu gani watu wa batili? Lianna ma anta alayhi, kwa sababu hilo jambo ambalo wewe uko juu yake, imma ni sufi au tablighi au lam takun mawjudan, halikuwepo hilo fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume, wala zamani sahaba, wala zama za masahaba, hayo makundi hayakuwepo. Hapakuwepo na usufi wala utablighi wala uikhwan wala uhizbu tahrir wala ukhawarij wala zama za Mtume hayakuwepo hayo, hayakufundishwa hayo na Mtume, wala masahaba hawakufanyia kazi hayo, hawakuwa masufi wao, wala hawakuwa matablighi, wala hawakuwa maikhwan, wala hawakuwa mahizbu tahrir, wala tabi'in wala atba' wala tabi'in, hawakuwa nayo hayo, wala tabi'i tabi'in wala tabi'i tabi'in, hawakuwa nayo hayo. Fa iyyaka thumma iyyaka, bas ole wako kisha ole wako, min tarki salafiyya, kutokana kuiacha salafia, ila alhizbiyyati wal bid'ah fi din, na ukafuata uhizbi na bid'a katika dini. Qala Allah ta'ala, amesema Allah tabarak wa ta'ala, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi nyinyi mnabadilisha kile kilichokuwa duni kwa kitu ambacho ni bora zaidi? Mnakubali kuacha salafia ambayo ni bora zaidi, halafu mnachukua kitu duni ambapo ni uhizbi. Hilo ni jambo la hatari mno, hilo ni jambo la hatari mno. Alhamdulillah ala al-itmam, tarehe 1 mwezi wa Rabiul Thani mwaka 1446. Hapa na fawaid, hapa pana fawaid. Alfaidatu alula, faida ya kwanza katika haya maneno, Au kutokana na muda umetubana, kama nilivyosema tumeenda taaliqan. Hebu nitaje tu kwa ujumla kwamba hii risala kwa ujumla wake ni risala ambayo ilitakiwa ipewe maelezo zaidi ya haya tuliyotoa, lakini muda hauturuhusu. Kiujumla tunasema in lam takun salafiyan, risala yetu inasema hivi: in lam takun salafiyan, ikiwa wewe sio salafi, faman anta, basi wewe ni nani? Jawab, in lam takun salafiyan, ikiwa wewe hautakuwa salafi, fa anta imma mushrik, basi wewe imma nani? Mushrikina, au kafir, au wewe ni nani? Kafir, au munafiqun, au wewe ni nani? Ni mnafiq, au mubtadi'un, au wewe ni mtu wa bid'ah. Hizi ndo hali, hauepukiki. Imma utadondokea katika, ukiacha salafia, imma utadondokea katika ushirikina, imma utadondokea katika nini? Kufur, ukafiri, au utadondokea katika unafiki, au utadondokea katika nini? Bid'ah. Lazima utake usitake, kimojawapo hapa utakichagua, utadondokea juu yake. Na hii ndio maana ya aya Allah tabaraka wa taala aliposema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na washike tahadhari wale ambao wanakhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, ya kwamba itawapata wao nini? Fitna, au yusibahum adhabun alim, au itawapata wao adhabu kali yenye kuumiza. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal akasema kuambia wanafunzi wake, atadiruna ma hiya alfitna, hivi mwajua fitna katika hii aya ni nini? Alfitnatu shirk, fitna hapo nini? Ushirikina. Ametaja ngazi ya juu kabisa ya fitna. Kwa hiyo fitna hapo ni shirki au kafiri au bid'a au nafiki au bid'a. Kwa nini? Imam akasema la'allahu idha radda ba'd qawlihi, huenda huyu mtu atakapokuwa amezirejesha baadhi ya kauli za Mtume, baadhi ya mafundisho ya Mtume na miongozo ya Mtume, akaachana nayo, ikawa hana mpango nayo, na yale ambayo walikuwa nayo masahaba hana mpango nayo, an yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlik, huenda pakatokea katika moyo wake kitu fulani kutokana kupinda, hivyo akaangamia. Umeelewa jamaa? Hiyo ndio maana hii risala imetokana hayo maneno ya Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah, kwamba ukiacha salafia basi utadondokea katika shirki au kufur au bid'a au nafiq. Kimojawapo hapo lazima utakuwa nacho. Waqala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kullu man a'rada 'an at-tariqati, kila mwenye kupuuzia kuipuuzia njia as-salafiyati ash-shar'iyyati al-ilahiyati, njia ya salafu salih, njia ya kisheria iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an yatanaqadha, hapana budi mtu huyo kujigonga gonga. Umeelewa jamaa? Hapana budi mtu huyo kujigonga gonga, imma atajigonga akadondokea katika kufuru, au atajigonga akadondokea katika shirki, au atajigonga akadondokea katika unafiki, au atajigonga akadondokea katika nini? Bid'a. Wayabqa fil jahli, na akabaki katika ujinga, hajui anakoelekea. Umeelewa jamaa? Waqala rahimahullah, man faraqa ad-dalila, mwenye kuachana na dalili, ambapo dalili ni qala Allah qala Rasulullah ala fahmi as-salaf, na ndio ni manhaj as-salaf as-salih. Man faraqa ad-dalila, mwenye kuachana na dalili, dhalla as-sabil, huyo amepotea njia, njia ya kupita hata iona. Kwa hiyo yeye atapita popote pale. Kwa hiyo kwenda akipita hapa atadondokea, imma atadondokea katika shirki au kufuru au bid'a au nafiki.
Wala dalila, na wala hakuna dalili ambayo itamsaidia yeye kupita katika njia ya sawasawa iliyonyoka ambayo itamfikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndio maana ya risala. In lam takun salafiyan faman ant, ikiwa wewe sio salaf, taomba utuambie wewe ni nani. Na je, hilo jina lako hilo maana yake alikuwa nayo Mtume na masahaba? Kama wewe unasema ni sufi, je, Mtume alikuwa ni sufi? Kama ni Hizbu Tahriri, Mtume alikuwa Hizbu Tahriri? Ulikuwepo Hizbu Tahriri zama za Mtume? Na hayo ni maswali ya kuuliza. In lam takun salafia, ikiwa wewe sio salafi, faman ant, wewe ni nani? Ukisema mimi ni sufi, usufi ulikuwepo katika zama za Mtume? Ukisema mimi ni kharijiyun, ulikuwepo katika zama za Mtume? Ukisema mimi ni Hizbu Tahriri, ulikuwepo utahariri katika zama za Mtume alayhi salatu wassalam? Wewe ni mtu wa batil, mpaka urudi katika salafia. Wadah. Nasallallahu alafia wassalam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.